Je, wewe mwanamke?
Je, wewe mwanamke mwenzangu, u tayari kuteseka, kunyanyasika, kudharaulika na maneno ya watu, ili mradi tu mimi niwe wa kwanza kumnoa mwenzangu na niweze kusema yuko kwa ajili yangu?
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo tunatarajia kwa mtu ambaye ana upendo wa kweli. Ni huyu ambaye atakuwa yuko tayari kuteseka kwa ajili ya familia yake, yuko tayari hata kusema. Bwana wetu Yesu Kristo kwa upendo aliokuwa nao. Injili ya Yohana sura ya 3 aya ya 16 anasema Mungu alitupenda upeo hata akaamua kumtoa mwanawe wa pekee potelea mbali afe msalabani ili watu waweze kupata uzima wa milele. Hivyo mwanaume na mwanamke katika familia na watoto tunatarajia wataonesha upendo huu, wako tayari kuipigania familia ili mke awe na amani na furaha, mme awe na amani na furaha, watoto wacheke, waende shule, wanafurahi, wanatabasamu, wanajisikia wako katika familia, kwa sababu hawa walioko humu, baba, mama na hata na watoto, wako tayari kupambania familia iwe na amani na furaha, kama Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tutaingia kwenye Juma Kuu. Tunapoingia kwenye Juma Kuu, anatuonyesha jinsi ambavyo upendo ulivyo. Wanasema ni vigumu kwa mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, yaani kwamba ujitolee kwa sababu mtu ni mwema, ngoja niteseke kwa ajili yake, unakuta ni vigumu. Lakini Yesu alikubali kuteseka wakati sisi tuna dhambi. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 16. Anasema tulipokuwa hatujiwezi, tuko katika hali ya dhambi, Yesu alikubali kufa kwa ajili yetu ili atukomboe, atoe sadaka kamili, sadaka ya milele, sadaka ambayo ni moja na ni kamili, ili sisi kutukomboa, kwa sababu tulikuwa hatuwezi kutoa sadaka nyingine yoyote, sisi watu tunakwisha na tunakufa.
Lakini je, maisha yetu sasa hivi ndani ya familia zetu, upendo huu upo? Baba anamwambia mkewe nakupenda, lakini haishi kupiga vibao ndani ya nyumba, haishi kuwa na michepuko ndani ya nyumba. Hayo ni mapenzi ya kweli? Je, ninakuthamini? Je, ninakutunza? Au baba umekuwa kikwazo cha kumuumiza mama? Lakini pia hata wamama wengine sasa hivi wapo wamama ambao wana michepuko. Je, unajithamini? Unajiona kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwamba ninapaswa kujitunza, ninapaswa kutunza usafi wa moyo? Jana tuliongea kidogo kuhusu usafi wa moyo. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini nina wajibu wa kutunza usafi wa moyo, si kwa mwanamume, si kwa mwanamke, si kwa mwanandoa, si kwa mtawa wala kwa padri. Je, ninafahamu wajibu huu kama mimi Kristo kubatizwa? Ni tafakari yetu mimi na wewe tunapaswa kujiuliza, tunatunzana na kuthaminiana kwa namna gani?
Na Bwana wetu Yesu Kristo anasema upendo hausemwi tu kwa maneno kwamba nakupenda, I love you, si yeyote anaweza kusema. Anasema Yesu, upendo huonyeshwa.
Kama mfano ulivyo mfano wa Kristo, ili wengine waweze kuiga mifano yetu, tunapaswa kuonyeshana upendo, mimi na mwenzangu, na wengine waseme hawa kweli ni wafuasi wa Kristo.
Injili ya Yohana sura ya 13 aya ya 32 hadi ya 35, aliposema juu ya amri kuu ya upendo, Yesu alisema watu wataona mnavyopendana, wakasema kweli hawa ni wafuasi wa Kristo, kweli hii ni ndoa ya Kristo, tena Kikatoliki. Angalia wanavyoishi, mko pamoja, mnasali pamoja katika familia, mnatoka pamoja, mnaenda kwenye jumuiya, mmealikwa. Manake Melania, unakumbuka unakuta familia moja anakuambia sasa hivi hata hawaelewani. Kwa nini? Anasema mwanzo wakati wa uchumba walikuwa wanatembea pamoja, yaani pale mtaani hawashindi kutembea wameshikana mikono namna hii, wanatembea hata amemshikia pochi, na mimi pochi yako nimeisahau. Mwanaume anabeba pochi hapo yuko tayari kumwambia hata kitu nani mambo vipi poa, shemeji yenu bwana huyu, yaani yuko tayari kuonyesha kwamba yeye yuko na mchumba wake. Wakishaoana kwanza kukubebea pochi, anakuambia nikubebee pochi, yanaanza kubadilika na ile sauti inaanza kubadilika. Haya, mkiwa mkitoka, haya twende mpenzi wangu, twende nini, mnatoka pamoja.
Sasa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, unaanza kumwambia, unatangulia mita 5 kulia kwa barabara, yeye mita 5 kushoto kwa barabara, unatembea namna hii. Sasa unamwagiza, unamwambia wahi, oh. Upendo umeshapoa, upendo haupo tena. Ni nini kinasababisha haya? Utakuta kwa asilimia kubwa ni kumuingiza adui shetani, ni kuingiza dhambi. Ukikumbatia dhambi, dhambi ni mapambo ya shetani. Na wanasema hivi, waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote, sura ya 4 aya ya 4 ya 8 mpaka ya 18. Yaanza aya ya 4 mpaka aya ya 18. Anasema upendo hunyonyoa hofu, huondoa uoga wote. Na mtu hawezi kusema kwamba nampenda sana Mungu wakati namchukia mwenzake. Kwenye familia zetu sasa hivi unakuta mwanamke ananyanyaswa, anasimama ya matusi mpaka hapo.
Na isitoshe tunajisahau kama sisi, mimi na mwenza wangu, sisi wana wa baba na mama ndio mfano na kielelezo cha familia zetu. Vijana wengi sasa hivi wamekuwa wana nyumba au wana hofu ya kufunga ndoa, akianza kufikiria hivi mama yangu alikuwa anapigwa vile, mimi nikiingia yule mwanamke kuna siku atanibadilikia, anaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo tujue kwamba baba na mama tunapoishi, kama ni vipigo tunavyopeana, kama ni matusi hata yale mapya tunayopeana, tunaingiza hofu kwa vizazi vyetu tulivyo navyo, vinaogopa hata kutembea sakramenti ya ndoa, kwa sababu tu wanaona ile mifano iliyokuwepo kule, labda na mimi ninaweza kuipata.
Kwa hiyo katika familia tujifunze kuwa na upendo, upendo wa kweli, upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Upendo huu unaleta amani, na upendo ndimo alimo Mungu, maana tunaambiwa Mungu upendo ni Mungu ni nini? Ni upendo. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 4 aya ya 8. Mungu ni upendo. Kwa hiyo upendo ukiondoka ujue na Mungu, kwa sababu upendo ndio Mungu mwenyewe. Hivyo ujifunze kuwa karibu na Mungu kwa kuishi maisha mema.
Lakini nguzo ya tatu ni uaminifu. Nikiishi upendo wangu vizuri, nitakuwa mwaminifu, na uaminifu wangu unapaswa kuanzia na Mungu kwanza. Yeye ndiye aliyeniumba. Tumesema mwanzo hakuna aliyeandika barua ya maombi kuomba kuzaliwa duniani au kuwepo duniani. Kwa hiyo napaswa kuanzia uaminifu wangu na Mungu kwanza. Nimpende Mungu wangu kwa kuonyesha uaminifu wangu wote, ili nijiamini na nijithamini mimi mwenyewe, niweze kumwamini na mwenzangu na niweze kuamini jumuiya au jamii niliyonayo. Na katika kumwamini Mungu, nitamwamini kwa majitoleo yangu, kwa maombi yangu, kumrudishia sifa na utukufu. Lakini nisipojua kumwamini Mungu, sitaweza kumwonyeshea upendo mwenzangu, kwa sababu tunaambiwa sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kumpenda Mungu au kumwamini Mungu kabla sijaonyesha kwa mwenzangu upendo na yeye aweze kunitia nguvu.
Kwa hiyo kama nitaanza uaminifu wangu kwa Mungu, kwanza kwa nini kwa Mungu? Kwa sababu yeye ndiye amenipa uhai, kanipa na zawadi. Kwa mfano amenipa mke, mimi nina Melania wangu. Haya, amenipa mke. Kwa nini sio mwaminifu kwake? Kwa sababu mke ni zawadi. Maandiko yanatuambia mke mwema, mume mwema anatoka wapi? Mithali sura ya 18 aya 22, au Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 19 aya 14. Kwa hiyo Mithali 18 aya 22 au Mithali sura ya 19 aya 14, anasema nyumba, mashamba, si magari, nini, mtu anaweza akapata kama mrithi kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwema utampata kutoka kwa Mungu. Sasa wewe Mungu amekujalia mke, akujalia mume na watoto, hata watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa nini usio mwaminifu pale? Zaburi ya 127 aya ya 3 na ya 4 inasema watoto ni zawadi, wana ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa nini mimi sio mwaminifu kwa Mungu? Kwa sababu Mungu amenipa hata hao watoto nimlelee. Kwa hiyo hata hao watoto Mungu ndiye anayejua mipango na mawazo anayowawazia hao watoto.
Hivyo kuwa mwaminifu kwa Mungu ni jambo muhimu na ni lazima sana.
Kwa hiyo tunapaswa kuishi uaminifu wetu ili kuweza kudumisha upendo kwa pamoja. Zile habari tulizosema mwanzo kwamba wengine mpaka wanakuwa na mchepuko ni kwa sababu tu hatuaminiani, hatuthaminiani. Tunapaswa kuonyeshana hivyo ili tuweze kuona ile tunu ya upendo baina yangu na mwenzangu. Napaswa kuishi uaminifu ili niweze kuona urafiki ulio mzuri kwa mwenzangu.
Mungu ni mwaminifu kwa sababu kwanza hajawahi kuacha yale yote aliyotuahidi. Tunasema Mungu ni mwaminifu hata tunapopita kwenye majaribu. Mtume Paulo aliwaambia Wakorintho, anatuambia sisi leo, waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 10, moja tusomee. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 aya ya 12 hadi ya 14. Anasema kuna majaribu mengi yapo, lakini bado mtu unapaswa kuwa mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kiasi kwamba hawezi kuruhusu wewe ujaribiwe kupita uwezo wako, uwezo wa kutoka kwenye majaribu. Sasa wengi wanasema Mungu amenijaribu au ameruhusu majaribu. Anasema Mungu kwanza yeye hajaribu mtu yeyote. Mungu hamjaribu mtu yeyote wala haruhusu mtu yeyote ajaribiwe kupita uwezo wake. Tusomee waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 aya ya 12 hadi ya 14.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 aya ya 8.
Aya ya 12 hadi ya 14.
Kwa hiyo na ajidhania kuwa amesimama, na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili.
Neno la Bwana. Sasa Mwenyezi Mungu huyo ambaye yeye ni mwaminifu, hata unapopita kwenye majaribu, ukimuita, ukiita jina lake, ukamtafuta Mungu, Mungu hapa niko kwenye majaribu, ukiniacha nitatenda dhambi. Anakwambia Mungu ni mwaminifu, hawezi kuruhusu wewe utende dhambi wakati anakupa nguvu ya kuweza kutoka. Wewe atakuonyesha njia. Sasa unakuta sisi vijana, unakuta vijana anakwambia kwamba ni kama Zari na Mkali, akasema Zari na Mkali, eti alikuwa anamtafuta labda dada mmoja ili azini naye, alafu siku akimpata anasema hapa nikimuita Mungu anaweza akaharibu dini. Anasema Mungu hapa nikiita mambo ya Yesu, Yesu sijui nini, hapa mambo yanaharibika. Kwa hiyo ngoja niendelee tu, kwa sababu hii bahati kama ya namna hii, yaani hata Mungu mwenyewe, yaani hata Mungu mwenyewe anajua tu mimi dhaifu, kwa hiyo anaweza akanisamehe. Unakuta mtu anaingia kwenye majaribu au wadada, dada Mungu nitafanyaje? Manake watu wenyewe ndio hawa. Anaanza kusema tu kule kujisemesha, ni dhambi hivyo, mimi sipendi hivyo, sitaki hivyo. Sasa Mtume Paulo anasema ikimbieni zinaa, kuwa mwaminifu katika kulitunza hekalu la Mungu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 6 aya ya 18 hadi ya 20. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya ya 18 hadi ya 20. Anasema ikimbieni, kimbia. Jamani wote mtu anaweza kukimbia. Hata mtoto mdogo ukimwambia kimbia, anajua kukimbia. Sasa ndio maana yametamkwa. Hebu tusomee.
Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya 18 hadi 20. Neno la Mungu linasema,
Aya, ngoja nikuletee kilongalonga wakusikie. Manake hapo ndipo ambapo huwa tunanaswa. Unaambiwa kimbia, hapo una mimi sitaki hivyo, sitaki hivyo. Kimbia, msomee. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 6 aya ya 18 hadi 20.
ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.